Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo tuko tunaizungumzia dhambi, bado tunaizungumzia dhambi, na leo tunamalizia kipengele cha mwisho ambacho kinasema mshiriki namna anavyopaswa kuwa. Mshiriki wa meza ya Bwana anavyopaswa kuwa wakati wa kushiriki. Mshiriki wa meza ya Bwana anavyopaswa kuwa wakati wa kushiriki. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27, 28 na wa 29. Mtume Paulo anaandika akisema, basi kila aulaye mwili samahani, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Narudia, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu na ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, kwa wale wenye desturi za kushiriki meza ya Bwana au ushirika mtakatifu katika ibada maalum ya kushiriki meza ya Bwana au shirika mtakatifu, Mtume Paulo alijaribu kueleza yampasayo mshiriki wa meza ya Bwana, yampasayo. Anasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Isivyostahili, neno muhimu, isivyostahili. Isivyostahili maana yake ni kwenda mezani kwa Bwana wakati huo huo una neno na mtu, wakati huo huo aidha umelewa au umeshajichanganya kwenye mambo mengine. Kwa hiyo anachotaka kusema hapa ni kwamba lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Anataka kusema kwamba kabla mshiriki hajaenda kushiriki, anapaswa kujihoji, anapaswa kujipambanua mwenyewe kwanza kwamba mwili na damu ya Yesu Kristo navyoenda kushiriki ni takatifu. Hivyo ninapaswa kwenda kwa heshima, kwenda kwa unyenyekevu. Nakumbuka kuna mwaka fulani tukiwa tunashiriki, mmoja wetu alikuja amelewa. Kwa hiyo mchungaji alipompa kikombe akachukua akakimiminia chote mdomoni mwake mpaka kikaisha. Kwa nini? Kwa sababu ya namna alivyokuwa yule mwenzetu. Hivyo huyo ni Mkristo mwenzetu, alikuja amejichanganya. Kwa hiyo lazima kuheshimu ibada hii ya meza ya Bwana. Ni vizuri kuiheshimu na sio kwenda kwa mazoea. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kitu muhimu hapa, ukila au kunywa mezani kwa Bwana bila kujipambanua, unakula hukumu yako mwenyewe ya nafsi yako. Lakini kuupambanua ule mwili, yani kuuthamini ule mwili na kuheshimu ile damu, huko ndiko kumshiriki kwa halali. Lakini kama huiheshimu hii ibada na wala huheshimu vile vipawa vilivyowekwa pale, basi wewe unaambiwa unakula hukumu yako na kuinywa hukumu yako mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuiheshimu ibada hii muhimu ya meza ya Bwana.
Ni vizuri sana kuiheshimu ibada hii ya meza ya Bwana, lakini ni vizuri pia ibada hii uiheshimu kwa namna nyingine. Mojawapo ni wengine wana desturi baada ya kushiriki wanatoa sadaka, na wengine huwa kabla ya kwenda kushiriki hutoa sadaka. Basi nenda toa sadaka yako, nenda ukashiriki meza ya Bwana kukikumbuka, ukikumbuka kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, aliutoa mwili wake na damu yake kwa ajili yako. Kwa hiyo ibada ile ni ya heshima sana, sio ibada ya hivi hivi, ni ibada ya kuheshimiwa sana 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 sana. La, kama unakumbuka nilisema kwenye kipindi kilichopita kwamba kunawezekana una sababu za kutokushiriki. Hilo ni jambo lingine ambalo tukipata wasaa tutaliongelea kwa wale ambao wana